Kuna faida kadha wa kadha ambazo mtu anazipata pindi anapokuwa anamtumikia Mungu. Kitu cha kwanza, faida ya kwanza ambayo mtu anaipata anapomtumikia Mungu, alipo Yesu na wewe utakuwepo. Kitu cha pili, atakuheshimu. Kitu cha tatu, atabariki chakula chako. Kitu cha nne, atabariki maji yako. Kitu cha tano, ataondoa ugonjwa kati yako. Kitu cha sita, hapata kuwa na mtu wa kuharibu mimba. Na haya mambo unayapata katika Kutoka sura ya 23 na mstari wa 26. Haya yanaelezea kiundani zaidi. Kuna faida kadha wa kadha ambazo hizi nimezielezea kwa ufupi. Lakini pindi ambapo utapata muda mzuri wa kuchambua na kuweza kusoma Biblia vizuri katika kitabu kama hicho, utaweza kujua faida kadha wa kadha ambazo mtu anazipata pindi pale anapokuwa anamtumikia Mungu. Mungu akakuinue mwanao. Mungu akuinue. Ukimtumikia hapata kuwa na mtu wa kuharibu mimba. Mimba ni nini? Kuharibu biashara pindi inapoanza kuchanua. Ndivyo ilivyo. Mungu akubariki sana. Barikiwa.